Mimi naomba niishie hapa kama utajali.
Na mimi nataka unifikishe mpaka pale.
Wapi mamangu jamani, muda ushaenda tayari, afu mimi na mambo mengi ya kufanya unajua.
Ila nitakumisi mwenzio.
Hata mimi pia nitakumisi pia.
Binafsi sidhani kama kulikuwa kuna haja ya Mama Karobo kuweza kutumia tofali kuweza kumpiga yule mwanamke ambaye yupo na mchepuko wake. Kwanza ukijaribu kufikia kiuhalisia, ukifikiria ni kwamba yule ni mchepuko wake, sio kwamba ni mume wake. Halafu pia anajaribu kutumia nguvu, kitu ambacho kiuhalisia ni kitu ambacho hakiingia akilini. Ukijaribu kufikiria utarejea katika maneno ya Baba Karobo ambaye alimwambia kwamba hicho kitu anachomfanyia, kitendo cha kuweza kupiga simu mbele yake na kumpigia mchepuko, kuweza kumwambia anampenda mbele yake na kumwambia kwamba kitu ambacho anamfanyia kitakuja kumrudia siku za mbeleni. Basi hivi ndivyo inavyotokea. Kama unatamani Mama Karobo aweze kupitia hali hii ya kuweza kuteseka katika mapenzi, kama unatamani basi naomba uweze kunijuza hapo kwenye comment, lakini pia hakikisha kama ni mara yako kwanza kufika hapa, hakikisha unabonyeza neno subscribe, bonyeza neno subscribe, alafu kisha baada ya kubonyeza neno subscribe tuweze kuletea episode mpya. Kama ni miongoni mwa wapenzi na wafuatiliaji wa tamthilia hii ya Binti Yangu, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe mara yako ya kwanza kufika hapa. Baada ya hapo, wakati huo tukijiandaa kuweza kuletea episode mpya, ama hakika mambo ni moto kweli kweli. Kama unaipenda na kuikubali, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe. Lakini pia usisahau ni kwamba kama unatamani Mama Karobo aweze kupitia hali ngumu hasa ya mapenzi, basi naomba uweze kunijuza. Kitu cha kwanza ni kwamba huyo ni mchepuko, na hapo kitendo ambacho kinakwenda kutokea ni kitu ambacho ama hakika kitakwenda kukushangaza sana, kwa sababu kumbuka mchepuko wake anaye na yule mwanamke ambaye wamekubaliana kwamba sasa wanakwenda kuishi maisha ya kitofauti, na si muda tu sasa mambo yanakwenda kuwa tofauti zaidi. Ama hakika ujaribu kutazama ni kitu ambacho na imani kubwa unafurahia au unatamani kuweza kuona, je, baada ya kumpiga jiwe nini kitakachotokea? Kama unatamani kuweza kuona hicho, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe kusudi uweze kutufuatilia moja kwa moja kama ni mpenzi na mfuatiliaji. Wakati huo tukijiandaa kuweza kuletea episode mpya, tuweze kuzungumza machache. Kitu cha kwanza ni kwamba kwa sasa ni kwamba huyu Baba Karobo, kwa maneno ambayo alikuwa anamwambia huyu mwanamke ambaye ni Mama Karobo, na imani kubwa kwamba hata kama akipona hatoendelea kabisa na huyu Mama Karobo, atamwacha kabisa. Na imani kubwa maneno ambayo alikuwa akimwambia mke wake kwamba kitu ambacho anamfanyia kwa sasa basi kitakuja kumrudia, basi hii itakuja kutokea baada ya kuwa yeye amepona. Baada ya kuwa amepona, hiki kitu kinakwenda kutokea, kitu ambacho ni kwamba atateseka sana kwenye mapenzi. Kama unavyoona kwa sasa ana mchepuko tu, lakini bado anaumia sana. Lakini ukijaribu kutazama ni kwamba Baba Karobo bado ana imani, japokuwa anapitia wakati mgumu sana, japokuwa anapitia wakati mgumu, wakati ambao ukijaribu kutazama ni mgumu kiukweli kweli, lakini ana imani siku moja atakuja kupona, japokuwa mawazo yake ni makubwa sana na anawaza vitu vingi sana. Lakini kwa upande wa pili, kwa upande wa Mama Karobo, yeye haamini kabisa kwamba ipo siku moja ambayo Baba Karobo atakuja kupona. Haamini kabisa. Labda kama ikitokea kama walivyokubaliana, labda kama Baba Karobo aweze kutoa kafara, kitu ambacho ukijaribu kukitazama ndio hivyo. Lakini Mama Karobo haamini kabisa kama kuna siku moja Baba Karobo atakuja kupona. Na imani kubwa hata wewe kwa upande wako, kuna jinsi ambavyo ukijaribu kutazama episode mbalimbali zilizopita, pia unaweza ukawa na maoni yako kuweza kuona, je, kwa upande wako wewe unaonaje hasa katika swala zima la Baba Karobo kuweza kupona? Kwa sababu hadi hivi sasa Baba Karobo yeye ana imani kubwa sana, lakini kwa upande wa pili hapo kwa Mama Karobo yeye haamini kama kuna siku moja Baba Karobo atakuja kupona. Na imani kubwa kuwa unapenda na unatamani sana sana walau chochote kiweze kutokea, na imani yako kubwa ni kuweza kutazama zile episode mpya. Sasa kama wewe ni mpenzi na mfuatiliaji wa tamthilia hii, basi naomba niweze kujuza kwamba muda ni sasa. Hakikisha umeshakwisha kubonyeza neno subscribe kusudi uweze kuwa miongoni mwa watu ambao utakwenda kutazama na kuweza kujifunza vitu vingi sana kupitia movie hii, kwa sababu kuna mafundisho mengi sana ambayo na imani kubwa kubwa unayafahamu na unayapata. Basi kama ni miongoni mwa watu unajifunza vitu vingi, basi pia unaweza ukatujuza hapo kwenye maoni, pia ukatuandikia chochote kile ambacho wewe unajisikia kitu hicho tukikipata basi tunaweza kukifanyia kazi, aidha kuweza Kukiweka hapa tukakijadili au tukifanya kazi, au kwa upande wako wewe ni kitu gani ambacho aidha unatamani walau kiwe, kwa sababu movie hii ni moja kati ya movie kubwa au nzuri na pendwa zaidi, hasa kwa sasa ambapo ukija kutazama jinsi inavyochezwa basi inaleta burudani zaidi. Na imani kubwa kama ni mpenzi na mfuatiliaji wa movie hii, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe kusudi kwa kwanza kabisa kuweza kupata movie zetu mapema na kisha kuweza kujifunza vitu vingi zaidi, hasa tukijiandaa kuweza kutazama zile episode mpya ambazo zinakuja, ambapo vitu vingi sana vitakuwepo huko na tujifunza vitu vingi. Ama hakika movie hii itakuja kuwa ni moja kati ya movie nzuri kweli kweli. Basi naomba uweze kutujuza hapo kwenye comment kwamba je, unatamani Mama Karobo aweze kupitia wakati mgumu sana hasa katika swala zima la mapenzi? Naomba uweze kutujuza hapo kwenye comment. Lakini pia kama unatamani zaidi Mama Karobo pia aweze kupona, tujuze hapo kwenye comment, alafu kisha tutaendelea kujuza yafuatayo na yale yanayojiri hasa katika movie hii yetu pendwa kabisa ya hii movie ya Binti Yangu. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are true hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video.